Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtazamaji wa USCF Mlimani TV. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa David Chazi. Leo nina mazungumzo kidogo na baadhi ya viongozi waliochaguliwa 2023 2024. Unataka kuwajua ni kina nani? Nisiwe mwongeaji sana. Leo niko na mwenyekiti na makamu mwenyekiti.
Kwa jina naitwa Msambili Benjamin Ndaga. Kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti mteule USCF Mlimani kwa mwaka wa masomo 2023 2024.
Ulishawahi kufikiri kwamba utawahi kuwa mwenyekiti wa USCF Mlimani CCT?
Niseme kwamba sikuwahi kufikiri, lakini nachofahamu Mungu alishawahi kufikiri na Mungu alishapangaga kwa majira yake kwamba mwaka fulani utaenda kusimama kuwa mwenyekiti wa USCF Mlimani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii na kibali cha kuweza kutumika kwa majira haya.
Ulijisikiaje sasa baada ya kuteuliwa kwa mwenyekiti wa USCF Mlimani CCT?
Naweza nikasema nijisikia vizuri na pia nilisikia ujasiri ndani yangu kwamba Mungu ameniamini pia kwa kushirikiana na viongozi wenzangu ambao nilichaguliwa nao, na pia hata members wote wa USCF Mlimani waliniamini kwa kushirikiana na viongozi wengine kwamba tunao uwezo wa kuwaongoza kwa majira haya ambayo wametupatia. Kwa hiyo ni jambo la baraka sana ambalo namshukuru Mungu amenipatia kwa pamoja na viongozi wenzangu wote.
Unawashauri nini sasa katika uongozi huu wa mwaka 2023 24? Unawaambiaje watazamaji wetu na memba wa USCF Mlimani CCT?
Kwanza nawashauri kwamba watarajie mambo mazuri kwa sababu tunajua kabisa Mungu ametuchagua sisi na tuende kutumika kwa ajili ya kazi hii. Sio kwamba sisi tulikuwa tunastahili sana au sio kwamba sisi ndio tulikuwa tunabidi tuwepo kwenye nafasi hizi, lakini ni kwa neema yake tu. Kwa hiyo watarajie mambo mazuri kwenye fellowship ya USCF Mlimani, huku tukiongozwa na Mungu katika kila hatua ambayo tutaenda kuifanya.
Ushauri wako kwa members wa USCF Mlimani CCT na members wa USCF Mlimani TV wanaokufuatilia sasa hivi, ushauri wako ni nini?
Ushauri kwa USCF members ni waonyeshe tu ushirikiano kwa sisi viongozi wapya ambao ni wateule kwa sasa, wazidi kuonyesha ushirikiano katika kutumika mbele za Bwana. Na wale ambao wanafuatilia USCF Mlimani channel wazidi kusubscribe na waendelee kujifunza kwa sababu kuna mafundisho mengi sana ambapo yanaachiliwa kwenye hii channel yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana wale ambao wako mikoani na wanafuatilia channel yetu au wako sehemu mbalimbali nje ya fellowship yetu wazidi kubarikiwa na channel yetu, kwa sababu ni channel ambayo watu wataenda kujifunza mambo mazuri sana kuhusiana na ufalme wa Mungu. Ndio.
Mheshimiwa mwenyekiti wa USCF Mlimani CCT, nashukuru sana kwa kukubali wito.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina. Amina sana.
Nafikiri tutakutafuta wakati mwingine na usitukatae.
Amina sana. Karibuni.
Amina, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa jina langu ninaitwa Joshua Nkya na kwa neema ya Mungu ni makamu mwenyekiti mteule wa USCF Mlimani.
Unajisikiaje baada ya kuchaguliwa kuwa kiongozi?
Kwanza mimi ninamshukuru Mungu na ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hii neema, kwa sababu ni wengi sana ambao wapo, lakini Mungu kwa majira haya alipenda kunitumia mimi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa neema na kibali ambacho ameachilia ndani yangu.
Vipi, unahisi nafasi utaiweza?
Si mimi ambaye nitaenda kufanya, lakini ni Mungu mwenyewe ambaye amenichagua ndiye atakaenda kufanya. Kwa hiyo ninaamini katika ule mstari unaosema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Na vipi ulivyochaguliwa pale, labda moyo wako ulikuwa yani ulishtuka ama ulipokea kwa hali gani taarifa kama hii? Moyo wako ulijisikiaje?
Moyo wangu uliendelea kumtukuza Bwana kwa sababu ndani yangu nilikuwa nasikia wito wa kufanya huduma, lakini nilikuwa sifahamu ni katika nafasi gani katika majira haya. Lakini Mungu mwenyewe alipodhihirisha kwamba mimi ndiye makamu mwenyekiti katika majira haya, nikamtukuza sana Mungu kwa sababu ni yeye ambaye ananijua na yeye ambaye ananifahamu na akaniona kabisa nitaweza kusimama mahali hapa.
Unawaahidi nini memba wa USCF Mlimani CCT?
Mimi nawaahidi kuonyesha ushirikiano mkubwa zaidi sana, nitakuwa daraja zuri kati yao na kanisa, pia Katika yale maono ambayo nitapokea kwa ajili ya kundi nitayafikisha kwao. Kwa hiyo zaidi sana kutoka kwao, ninaomba sana ushirikiano, pia wadumu katika nafasi ambazo Mungu amewaweka. Wao ni kama viongozi, wengine ni members, kila mmoja asimame vyema katika nafasi yake. Mwisho Mungu akapate kujitwalia utukufu katikati yetu.
Tutarajie nini katika uongozi huu wa mwaka 2023 2024?
Kwa sababu hii ni kazi ya Bwana, tofauti kidogo na huduma nyingine za huko nje ambazo zipo nje ya kanisa au zipo nje ya imani. Tuzungumzie labda viongozi wengine wanakuwa tayari na ajenda na mipango yao. Sisi tunayo mipango, tunazo ajenda mbalimbali ambazo tunatamani kama viongozi twende kuzitekeleza. Lakini kwa upande wetu sisi, sio sisi ambao tunafanya, lakini Mungu aliotuweka yamkini yeye ana makusudi yake. Kwa hiyo tunaitegemea sana sauti yake katikati ya uongozi wetu, na tutazidi sana kumsihi Mungu aachilie maono ili tuweze kuifanya kazi yake sawa na mapenzi yake. Sio namna vile sisi tunapenda au mtu fulani anapenda, lakini tunatamani tukafanye kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayependa. Ndio.
Mimi nashukuru sana makamu mwenyekiti wa UCCF Mlimani CCT.
Amina, asante sana. Asante sana.
Nafikiri mengine mengi tutazidi kukutafuta.
Amina, karibuni sana.
Asante sana kwa muda wako. Asante sana.
Asante, asante. Mungu awabariki.
Asante.